Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa waandishi wa habari, kama tunavyojua kwamba kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, Waislamu wako katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na ndugu zetu wa Kristo wako katika mfungo wa Esta hivi sasa. Kwa pamoja waumini wa dini zetu wote wanashiriki katika ibada inayofanana, ibada ambayo ni kongwe ya kufunga. Kwetu sisi inaitwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa Waislamu, na kila dini funga hii inaitambua kwa jina lake. Na katika Uislamu funga ya Ramadhani ni funga kongwe ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam si kwamba ni funga ambayo ilianzia kwake, ni funga ambayo ililazimishwa hata kabla ya ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inasema ikiwaita waumini kwa dini yao, kwa imani yao, waumini wa dini ya Kiislamu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu anawaita waumini wa dini ya Kiislamu kwa kofia yao ya imani kwamba enyi ambao walioamini, imelazimishwa kwenu kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu. Waliokuwa kabla yetu, kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao walilazimishwa pia kufunga. Masihi alaihi salatu wasalam, Jesus na watu wake, Daudi na watu wake, Suleimani na watu wake, Ibrahimu na watu wake, Musa na watu wake, Haruna na watu wake, wote hao walilazimishwa kufunga, ulazima ambao unafanana, lakini hatufanani katika kaifiyati, namna ya ufungaji. Ufungaji tunatofautiana, lakini ulazima wa kufunga utaona kwamba katika nyimati zote zilizotangulia Mwenyezi Mungu aliwalazimisha waumini waweze kutekeleza ibada hii tukufu ya funga, kwa sababu ni ibada ambayo ni yasiri na ni ibada ambayo inamleta mja karibu zaidi kuliko ibada nyingine yoyote ile. Ibada ya funga ni ibada ambayo inamkaribisha mu'min kuwa karibu zaidi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati huu ambapo Waislamu wanatekeleza ibada hiyo na Wakristo nao wanatekeleza ibada hiyo ya Easter, ni wakati mzuri kila mtu kwa imani yake, kila mtu kwa imani yake akaiombea nchi yetu ya Tanzania. Tuendelee kuiombea nchi yetu ya Tanzania kupitia saum, kupitia hizi funga ambazo tunazofunga, lakini kumwombea sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwombea sana Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kumwombea sana mtendaji mkuu wa serikali Majaliwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji wote wa serikali. Tukiwaombea wakikaa sawa, ndipo hata sisi wananchi pia na raia tutakaa sawa sawa. Kwa hiyo tutumie mfungo huu wa mwezi wa Ramadhan kuwaombea viongozi wetu, kuiombea nchi yetu, lakini pia kuombea familia zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasikia maombi yetu katika wakati huu. Mwenyezi Mungu anasikia sana maombi yetu katika wakati huu, pamoja na kuombea utaifa wetu. Sisi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kama Watanzania kwamba tumebahatika, tumekuwa na mahusiano imara. Kamati zetu za amani, Jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania zimetuleta pamoja, zimetuimarisha kiasi kwamba hatutarajii Tanzania kuwa na migogoro ya kidini tena, hatutarajii Tanzania kuwa na migogoro ya kikabila tena, kwa sababu Mungu ametuvusha katika eneo hilo, na mtu ambaye atayetaka aturudishe huko nyuma hataweza tena, atafeli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu atakuwa haitakii Tanzania yaliyo mema. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tuendelee kudumisha utaifa wetu, tuendelee kuwa wasikivu, tuendelee kuwa ni watu wenye kutii mamlaka bila ya shuruti, tuendelee kuwa ni raia wema. Kwa hiyo mimi nawatakia sana waumini wa dini ya Kiislamu kheri na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Nawatakia heri pia Wakristo wote juu ya ibada ya funga ya Easter, kwa sababu sote tunamtafuta Mwenyezi Mungu, lakini kwa namna tofauti. Lakum dinukum waliyadin, Kila mmoja ana mfumo wake wa kumwabudu Mungu, wa kumtafuta Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hilo analijua. Yani tofauti ya imani zetu, tofauti ya dini zetu, Mwenyezi Mungu anajua, na lau angetaka basi angewafanya watu wote wakawa na imani moja katika kumtafuta, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka hivyo. Ana hekima zake. Uluhia, uungu alionao umemfanya afanye hayo aliyoyafanya, na ndio maana tuko mukhtalifin wala yazaluna mukhtalifin, kwamba hatutaacha kutofautiana, ndivyo Mungu alivyotuumba. Lakini kubwa kama wanadini ni kuvumiliana, ni kustahamiliana, ili hatimaye tuweze kuishi kwa salama na amani.